E bwana, habari mbaya imetufikia hivi punde juu ya msanii Nay wa Mitego Emmanuel Elibariki ambaye amepata ajali mbaya ya pikipiki akielekea, imesemekana alikuwa anawahi katika kipindi cha Friday Night Live ambacho huwa kinarushwa na kituo cha runinga cha East African Radio pamoja na television. Sasa ajali hiyo ni mbaya zaidi na imeshaelezwa kwamba baada ya ajali hiyo ameshapelekwa hospitalini na tayari yuko hospitalini bwana Nay wa Mitego. Ikumbukwe tu Nay yupo katika promo ya wimbo wake huo mpya ambao unaitwa Chini. So nadhani ilikuwa ni miongoni mwa interview aliyokuwa anaiwahi kwa ajili ya kupromo video hiyo. Sasa nini chanzo cha ajali? Ni kitu gani kimesababisha ajali hiyo? Nikusihi tu twende sambamba moja kwa moja nami hapa ili nikujulishe kiundani zaidi nini chanzo cha habari hiyo. Kama bado hujawa mwanafamilia, na kukumbusha tu subscribe hapo chini ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila habari tutakayoipandisha hewani. Kumbuka wajanja wote huwa wana subscribe kwenye YouTube channel za kijanja ili kuweza kupata habari za kijanja pia. So kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe hapo chini na utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video ama kila taarifa itakayopandishwa hewani. Na kama bado tayari ushakuwa mwanafamilia, usisite kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kama nilivyokutayarisha hapo wazi, Nay wa Mitego hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anaachia ngoma back to back, lakini pia alizungumza juu ya msimamo wake wa kujiondoa BASATA kutokana na sheria ambayo iliwekwa kwa ajili ya kukagua nyimbo. Kipindi anakaribia kutoa nyimbo yake ya Mama, walisema haina vigezo, kitu ambacho alisema yeye atafanya mziki wake kama msanii wa mtaani na atafanya kama artist wa kitaa. Sasa habari kubwa ni kwamba msanii Nay Trueboy kama anavyojiita amepata ajali ya bodaboda wakati anawahi kwenye interview ya kipindi cha Friday Night Live cha East Africa TV na East Africa Radio. Kwa sasa msanii huyo yupo katika hospitali ya Kairuki Mikocheni akipatiwa matibabu na hali yake bado haiko vizuri kabisa, wameandika East Africa Radio. Lakini inaelezwa kwamba alipanda bodaboda ili kuwahi kipindi baada ya kukwama kwenye foleni akiwa na gari yake. Lakini bado taarifa zinaendelea kufuatiliwa zaidi juu ya hali halisi ya Nay wa Mitego. Wengi wametoa pole hapa, na kitu kibaya zaidi ni kwamba hali yake bado si nzuri mpaka muda huu. Amelazwa katika hospitali ya Kairuki Mikocheni. Hii ni hospitali iliyoko mjini Dar es Salaam. Hii itakuwa ni miongoni mwa pigo lingine mfululizo la hivi karibuni kwa East Africa. Hii ni kutokana na kwamba walipoteza aliyekuwa ni mchanganya cocktail na motel katika kipindi cha East Africa Radio ambacho na TV cha Friday Night Live, alipoteza uhai. Sasa hii ni ajali nyingine ambayo of course inawatia katika simanzi zaidi East Africa Radio pamoja na TV moja kwa moja. Ikumbukwe tu kwamba Nay wa Mitego ameachia nyimbo yake inayoitwa Chini na yupo katika ile tour ama tuseme yupo katika kuipromo hiyo ngoma. Sasa fortunately enough ndio hivyo ajali ikawa imetokea. Sasa chanzo cha ajali hii, mashuhuda wanasema Nay yeye alikuwa anawahi kipindi. Kama unavyojua vipindi vingi watu huwa wanaenda kwa muda, ukichelewa tayari inakuwa ushaachwa. Sasa katika kuwahi foleni, yani katika kuwahi kipindi, imeelezwa kwamba foleni haikuwa rafiki kwa upande wake. Alikwama katika foleni akaamua, ili nisipoteze, acha niache gari hapa then nichukue bodaboda niwahi moja kwa moja Mikocheni Dar es Salaam ili nikahudhurie kipindi. Na unajua interview za Nay huwa anawekaga alert mapema kwa mashabiki zake. Sasa kutoonekana ama kwa kuchelewa, na ukiangalia watu wanakuwa na program zao, unaonekana kama umedharau au hukujipanga. So akaamua achukue bodaboda ili awahi hicho kipindi. Then bahati mbaya zaidi, bodaboda imeelezwa kwamba mwendo wake ulikuwa kasi, ni kutokana pia na pressure ya Nay mwenyewe ya kuwahi kipindi. So wakapata ajali mbaya wakijaribu kuikwepa gari, kitu kilichopelekea ajali hiyo. So tuzidi kumwombea Nay wa Mitego azidi kupata recover, na ukiangalia mpaka saizi bado hali yake si shwari. Mungu ibariki Tanzania, lakini pia Mungu mjalie afya Nay wa Mitego. So kama Mtanzania, naomba acha comment yako hapo ya kumwombea Bwana Nay wa Mitego na kumtakia kila lililo heri. Mungu amrejeshe afya na uzima wake tena. Lakini bado tuendelee kumsupport kwa ngoma yake hiyo mpya, Club Bang moja kali kabisa inaitwa Chini, na video.